Hello guys, welcome again to Momanyi Esimba Channel. If you haven't subscribed, na kuomba manzi uweze kusubscribe, alafu pia kumbuka ku turn on the notification bell. Nasikia leo tuko na maango wa Edinah na sitaki kuongea mengi na tuko na wao hapa. Ningependa kuenda moja kwa moja kwa ango yake mwenye amekaa na yeye kutoka utotoni mpaka amekuwa mtu mzima. Ango ya Edinah, karibu sana. Unaitwa nani?
Nashukuru, mimi naitwa Nicodemus.
Naomba tuweze kuweka karibu na mdomo.
Naitwa Nicodemus Nchoga Mururi. Mimi ndio kijana mkubwa wa hii familia na Edinah amechukua ID yake kwa jina yangu. Yeah.
Sasa nataka utueleze tu kwa ufupi tu Edinah venye amelelewa, pia amesoma wapi na venye sasa mliachana mpaka sasa hivi.
Edinah akiwa mdogo walikuwa anaishi Transmara na wazazi wake, ikawa ni ngumu akiwa umri wa kwenda shule, wakamrudisha hapa kwetu. Tukakaa mimi na ndugu zangu na baba mzazi alikuwa na mama wakati huo, tukaelewana tusaidie huyu sister yetu mkubwa kusomesa Edinah. Kwa hivyo tulianza akiwa nursery school, wakaanza na kijana yangu mkubwa mpaka university. Tumekuwa tukisaidiana na ndugu zangu hawa na wazazi pia, pande ya Edinah na hapa kwetu wazazi wetu sasa, soso wake na kukaa. Kwa hivyo tumekuwa tukisaidiana mpaka wakati akienda graduation, wakati huo ndio alikuwa mjamzito, akanielezea mimi hakuwa ananiogopa, tukaongeleshana na yeye, nikamtuma kwa mama yake, akawa ni muoga na huwa anaogopa brother yangu huyu. Brother yangu anakuanga mkali sana. Juu yeye ndiye alikuwa na wakati mwingi analipa school fees na huyu. Sasa wakati Edinah alirudi nyumbani kuenda kujifungua, hapo ndio shida ilianza. Alipelekwa Nyayo Ward na nyanya yake, mamangu mzazi sasa, wakiwa na bibi yangu Wilfrida Kemunto. Pia kuna bibi ya ndugu yangu anaitwa Agnes na Dora. Sasa wakati walimpeleka hapa akajifungua salama, ndio sasa kukaonekana huyu kijana na mama yake, sasa mother in law wa Edinah ambaye hatukuwa tunamjua wakati huo. Kukawa na furugu kidogo, nikapigiwa simu nikasema asiende huko, arudishwe huku, tukae chini tuongeleshane, tuwajue ndio tuachilie Edinah kama ni kuenda aende. Haikuwezekana wakuje, lakini yeye alikuja huku. Baadaye akaniambia uncle, baba mtoto anataka mtoto wake. Nikamwambia basi siwezi kataa juu wewe umeamua, nenda muonane, lakini mimi huyu kijana simtambui. Hiyo ndio nilikuwa na shida kwa hiyo. Nikakataa. Akaniambia unaweza niruhusu nipeleke mtoto, nikamruhusu, akaenda akarudi. Tarehe 5 Novemba tunakuanga na makumbusho ya mzee wa hii familia, baba yetu mzazi mpendwa, Mungu amlaze pema. Edinah alikuwa akaniita akaniambia, ango, hata kama niko huko chini kuna challenges. Nikipiga simu kwa bwana yake sasa.
Hapo kwa kina kijana sasa.
Nikipiga simu lazima niweke free hand, kila mtu ajue tunaongea nini. Ni kama walikuwa wanaogopa juu mimi sikuwa nataka aende hivyo bila wazazi kujua. Si sisi wazazi, wazazi wake. Juu alikuwa kwa mikono yangu ningemrudisha back kwa wazazi. Kwa hivyo akanielezea ako na shida, nikamwambia ukiona kuna shida hatujakufukuza na hatujajuana na hao watu, unaweza rudi nyumbani. Na hivyo ndio ilikuwa alirudi mara ya kwanza, na hata bwana yake anaweza witness Edinah alitoka pale kakuja huku kaongeleshana na brother yangu Dominic.
Arudi nyumbani sasa hapa.
Baada ya kumaliza nikapigia Gilbert, wakaniambia hawana shida, ndio tukaamua aende kuishi kwa Dominic ama Gilbert. Na hivyo ndio alifanya, alienda kwa huyu Kisii akakaa kumaliza graduation.
Kisii Town.
Sasa hapo ndio maneno ilianza. Wakati wamefanya graduation hatukuhusishwa kwa ile sherehe
Ngoja kidogo.
ya
Akaenda kwa Dominic, Gilbert I mean, Kisii Town.
kwa Gilbert ya
Graduation na hamkuambiwa na nyinyi ndio mlikuwa mnalipa school fees.
tulikuwa tunalipa school, alituinform lakini hatukuhusishwa kifamilia na huko tu attend. Alisema graduation itakuwa, na wakati ilikuwa hatukujua.
So tuseme kwa mfano Edinah walipanga hii graduation akiwa kwake.
Ya.
Na nilisikia kwamba ulikuwa umesema Alikuwa amerudi nyumbani wakati maisha ilikuwa ngumu.
Kiasi. Na tena akarudi pale kwake. Ndio atokee huko sasa aende kwa huyu.
Na pengine nikuuliza, amefika hapa nyumbani.
Yeah.
Na alitoka aje? Alikwambia kwamba wameweza kuelewana tena anarudi?
Na unajua mambo ya wasichana. Kuambia mzazi leo tumekosana, kesho tumekubaliana, mengine huwa wanaficha. Alirudi bila mimi kujua.
So hakukwambia kitu yote?
Nilikuwa safarini, hakunielezea amerudi, lakini nilijua baadaye asharudi pale.
Na pengine sasa unajua wakati wewe ndio ulilea Edinah, ulikuwa kama mzazi.
Yeah.
Wewe ulichukuliaje because ameenda, amerudi. Tena ametoka bila kukuambia?
Nilikuwa na uchungu kiasi. Na nilifuatilia sana kujua huyo kijana. Ndio nikakumbuka chifu wangu Jairus Omoyo wakiwa na community policy Evans Omoyo walinielezea kuhusu huyo kijana. Nikataka nifuatilie niende pale, lakini sikuweza juu nilisikia pia hayuko pale tena.
Na pengine mpenzi mtazamaji angependa kuelewa hapo hivyo, wakati uliambiwa na chief ya kwamba huyu kijana pengine si mzuri.
Ameenda Kisii. Yeah.
Ningependa tuweze tueleweshe hapo.
Na hakusema kijana si mzuri, sitaki kudanganya. Aliniambia nimepata huyu msichana wako akiwa na huyu kijana na hali wako shuleni. Unalichukuliaje? Nikasema sitakubali mambo kama hayo. Tumetumia pesa mingi kulea huyo mtoto. Tulikuwa tuna matarajio kwake. Asaidie wazazi wake watoke Transmara warudi nyumbani. Wakati huo walikuwa pande ya Kilgoris kabla waende Narok. Kwa hivyo sikukubaliana kabisa. Mimi nilikataa.
Sasa turudi kwa graduation sasa.
Yeah.
Ameenda Kisii Town kwa Gilbert. Na hii graduation ilipangwa na hiyo familia ingine ya kijana.
Wakati akimalizia walipanga na ile familia. Yeah.
Okay. Umeweza kusema ya kwamba ulikuwa informed but haukuhusishwa kwa hiyo mpangilio.
Ndio.
Hapo sasa nitakuwa nauliza Dominic baadaye, watakuwa wanatuambia kama pengine wao waliambiwa kama kuna graduation, but unajua ni uchungu sana wakati mtu anapanga kufanya graduation, yet ni nyinyi mlikuwa mnalipa school fees.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kama ni madharau hapo, alifanya makosa. Tuendelee.
Sasa alikuja akanipigia simu baada ya graduation, akaniambia anko, niko na shida. Nikamuuliza shida gani? Akaniambia simu yangu smartphone ilipasuka, nataka kuweka kioo. Na nimeongelesha mom anitumie pesa, hajanitumia. Nikamwambia mrudie simu. Mahali wanakaa kuna network mbaya ama ameshikana sana juu wao ni wakulima, hakuna kazi ya ofisi wanafanya. Na hivyo ndiyo alifanya. Akanipigia simu tena akaniambia amenitumia, pia alinitumia pesa nipelekee mtoto hosi. Mtoto alikuwa amedungwa sindano ikaweka usaha. Kwa hivyo nikamwambia kama ametuma nashukuru. Wakati huo nilikuwa Nairobi, kazi yangu ni ya matatu, naendesha gari kwenda Nairobi na kurudi Kisii. Nikamwambia shukrani. Next akaniambia ambia auntie nakujia ID. Sasa unajua ni mtoto anasoma amegraduate, sasa sijui ID ya mama na yangu anataka ya nini?
Ana.
Mpangilio ni mingi, nikamruhusu nikamwambia nendeni nyumbani uone mama yako huyo sasa auntie yake akusaidie ID
ID yako na ya mama sasa.
na ya mama. Mama anakuanga na biashara yake, kwa hivyo alikuja akamwacha kwa biashara, akaacha Edinah kwa biashara, akaingia nyumbani, akatoa ID, akaenda cyber akamtolea photocopy, akampea. Kuanzia hapo kupigia Edinah nimuulize kama amepata, simu iliitana mara moja, mara ya pili ikazima. Kuanzia hapo mawasiliano ikaisha hivyo.
Ango ya Edinah.
Yeah.
Umeweza kusema Edinah alikuitisha ID wewe ukamtuma.
Yeah.
Ukapigia pia wewe mama.
Yeah. Bibi yangu sasa.
Sasa mama sasa hiyo ni mama ya Edinah. Sasa tuseme ni mama ya Edinah.
Yeah.
Akakuja akampatia. Kumpigia tena simu ikaenda off after kuitana mara moja.
Yeah.
Mawasiliano yako ikaisha hivyo kwa
Ikaisha, ikabidi nirudi back to my brothers. Sisi kifamilia, ukiwasika unaambia ndugu.
Na pengine ilichukua muda gani wakati umerudi kwa brothers? Ilichukua muda gani ndio ukawapigia ya kwamba Edinah ameweza kwenda off?
Nilichukua siku kadhaa, nikawapigia nikawaambia juzi Edinah amechukua ID, lakini kumtafuta hapatikani.
Haumpati.
So brother yangu yeye unajua anakuanga na mambo mingi. Akaniambia acha, nilipigia huyu kwanza ndio ni inform huyu.
Ulipigia nani wa kwanza?
Akaniambia niachie hayo nitajua. Juu alikuwa amekaa kwake kwa muda mrefu Nairobi akiwa wakati wanafunga shule.
Ako na marafiki na huyu alikuwa anajua marafiki wake wengi, akaanza kufuatilia.
Okay. So story yako ikaishia hapo. Ikaishia hapo kwa wakati ulimpigia simu.
Upande wakati huo.
Sasa nataka unisaidie mic upatie Dominic. Wewe nitakuwa narudi kwako baadaye.
Yeah.
Dominic, karibu sana.
Yes, sir. Asante.
Na ningependa ujitambue kwa majina tena.
Kwa majina naitwa Dominic Mogaka Moruri. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Pia karibu ndani ya Momanyi Simba. Nataka tuanzie hapo, sitaki tuende tushaongea na brother yako mkubwa ameweza kuelezea yake. Sasa ningependa tuingie hapo, nataka uanzie hapo hivyo kwa simu sasa. Wakati alikupigia Yes.
Mahali simu ikakuwa mteja. Sasa ndugu yangu, kawaida kifamilia kama kuna jambo tunaishare. Aliponiambia Edinah siku hizi hapatikani kwa simu, last ilikuwa aliponiitisha kitambulisho yangu na ya mama yake. From there amepotea, nikamwambia hiyo niachie nitatafuta.
Nitatafuta.
Lakini kufanya investigation yangu nilijua hizo zilikuwa za consent kutoka kwa wazazi ndio aende ng'ambo. So nilianza kumtafuta, nikamtafuta kwa marafiki zake wa Facebook. Unajua kuna simu unaweza iset ina search mtu location. So from there I did my investigation na nikapata mwezi wa 7. Nikaambiwa Edinah yuko Kenya, alienda Lebanon December. Hiyo wakati ndugu yangu aliniambia, nikarudisha majibu, nikamwambia nimejua Edinah hayuko Kenya na ako Lebanon na alienda December. Hiyo wakati alikuitisha hizo vitambulisho.
Ngoja kidogo. Ulisikia nani brother yako mkubwa akielezea kwamba Edna alikuwa ameolewa. Sasa kama brother, pia wewe ulikuwa unajua pengine Edna alikuwa ameolewa?
Edinah kuolewa, hakuolewa officially kwa sababu alikuwa pregnant. Ndio wakati amerealize ako mjamzito, akaenda kwao Narok. From Narok akakuja nyumbani hapa. Mimi unajua sana sana niko Nairobi. Nilipokuja sikuwa najua ako mjamzito, nikaambiwa ako mjamzito. Sikuichukulia kwa sababu it's normal, amemaliza shule, ako university. So mi nikakuja, good luck. Wakati anajifungua niko leave. Ilikuwa February hivi. So wakati wa labour nini tukapanga na bibi ya brother yangu, wakampeleka na mama hospitalini. Walipompeleka Mungu akamsaidia akajifungua. Hiyo familia bado haikuwa imekuja. Sasa ile wakati wa kudischarge Edinah ndio ikakuwa shida. Mama ya Amos akakuja na Amos. Juu Edinah aliwaambia nimefanikiwa, nimepata mtoto. So wakakuja, shida ikatokea. Wanataka atoke hospitali direct kwenda kwa kina Amos. Na hiyo sasa haikuwa marriage kwa sababu hakuwahi kaa hapo kwa Amos wakati alikuwa mjamzito. So tukasema hapana, kama unataka kumchukua sisi hatukatai, wacha arudi mahali alitoka ndiye akaenda kujifungua. You go, you organize familia yako na familia ya kina Edinah. Hiyo ni sister yangu. Anaenda kwetu saa arudi kwao, muende kama culture ile inasema, wamchukue officially
hapa nyumbani.
Kwao kwa kina Edinah.
Oh, kwa kina Oh, yes.
Lakini sasa juu hakutoka Narok aende hospitali akarudi hapa. So kabla hawajaongoja waende kwa kina Edinah, Edinah akawasiliana na bwana yake. Pressure ikakuwa, brother yangu vile ameeleza, akakubali apeleke mtoto.
Mtoto.
Mama yake akakuja, wakachukua mtoto kutoka kwa hii familia.
Hapa.
Hawakuenda kule. Arudishe tena waende wafanye, juu sisi hatutaki kuhusika sasa kwa marriage. Sisi ni uncles. We cannot negotiate about marriage. So ikakuwa hivyo.
So hivyo waliweza kuorganize wakakuja wakachukua mtoto kutoka hapa.
Hawakuchukua na kuambia ni Edinah alisema juu baba yake anataka mtoto.
So ni Edna. Oh. Akamchukua Mtoto.
Wacha aende aone mtoto. Juu alimuonea hospitali na angekuja kumuonea hapa. Na sisi hatungemkataza, ako na right ya kuaccess mtoto wake.
Okay, tuendelee. Kutoka hapo hiyo ikaisha hivyo.
Ilipoisha sasa, si nimekuambia nikaanza kumtafuta sasa. Ashaenda, nimemtafuta mambo na simu. Mwezi wa 7 nilipopata contact, nili tarehe 28 was first time.
Before anze kumtafuta, mliweza kutafuta huyu bwanake mkampigia simu kumuuliza pengine kama Edinah ako nyumbani, ako sawa?
Si sister yangu alikueleza walimcontact, hakukuwa na communication. So mimi personally sikupigia yeye. Na alipotoka, unajua umeelezwa vizuri, kuna wakati there was a difference. Akatoka kwa Amos, akakuja tena akarudi. Kuna wakati tena ametoroka huko akaenda akakaa Kisii, amezima simu. Amos akanitafuta, ango, nikamwambia mimi sitaki kujiingiza kwa mambo ya family. It's between you and your wife. The way ulimupata, tafuta yeye hivyo tena, mumalize hiyo issue yenu.
Now, sasa umemtafuta, umeweza sasa nataka tuingie hapo hivyo kwa kumtafuta. Umeweza kusikia, ulijuaje ya kwamba Edna yuko Kenya?
Na kuambia waliponiambia wanamtafuta kwa simu, nilianza kumtafuta kwa marafiki kama kuna rafiki ana communicate na yeye. Na kama mtu wa security unaweza tumia njia mingi ya kujua mtu ako wapi. Kama wewe nilijua rafiki yako naweza muuliza umewahi ongea na Edina nini, akaniambia tuliongea na yeye. From there nikapata information, nikamuuliza na ako wapi siku hizi, akaniambia ako Lebanon. Yeah.
Ni rafiki yake sasa.
Rafiki yake na ambayo sitamtaja.
Aha. Kusikia ako Lebanon. Aha.
So mimi nikamuomba namba, akanipea namba, nikasave, nikaanza kumonitor hiyo namba. On 29, 28 July nikamtext. Text ya kwanza nikamjulia hali, nikamwambia uko unaendeleaje, nikamwishia all the best. Akareply 29th July. So from there conversation ikaendelea mimi na yeye, nikimuuliza ananijibu chenye namuuliza very brief. Tuliwasiliana na yeye nikitaka kujua hali yake mpaka ilifika mahali nikamuuliza uko wapi siku hizi, so that she can talk from the horse's mouth. Kaniambia niko kwangu. Na yeye akaniuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Nikamwambia nilikuwa tu nataka kujua. So tumekuwa tukichat. Hizo chats niko nazo mpaka the last time niliongea na yeye ilikuwa August 21st. Nilipomuuliza good evening akajibu good night, akaniambia good night too. Sasa from that time nilikuja kumtext on 25th. The same day amekufa, sijui ni nini iliniingia, nika text hi. Hiyo haikuwa reply. So from 21st August to 21st, from 21st August to 25th October hatujawahi communicate.
Na sasa communication imeweza kuisha. Ulijuaje pengine Edna amekufa ama uliambiwaje information hiyo ulipata?
Information ya kwanza nilipata sister yangu mkubwa, mama Edna alinipigia simu around usiku, ilikuwa saa 3. Kaniambia ati nimepata information from Edna side ati alipata accident akaanguka kwa ghorofa ameumia. Kuna picha wanataka kukutuma, lakini unajua mimi siko digital, simu yangu iliharibika. Wacha niwapee namba yako wakutumie. Juu hiyo it was a shocking news. Nikamwambia sina credit saa hii so that I can absorb the shock. Wacha nitawatafuta So kesho yake nikaamuka, nikamupigia, nikamuuliza kuna namba ya hiyo mother in law to Amos, akaniambia ako nayo, nitumie.
kesho.
Akanitumia, nikampigia, nikamwambia, nikajiintroduce. Akaniambia okay. Nikamwambia kuna hii story nimeambiwa juu ya Edina. Akaniambia ni iko hivyo, nikutumie picha na kuna clips. Nikamwambia tuma saa hii. So nikakata communication kwanza nisome hizo picha. Niliposiangalia I never believed. Sikubelieve na macho yangu. So nikapigia sister yangu nikamwambia nimeona hizo picha. Huyo mtoto ni kama aliumia sana. Nikamwambia wacha tufuatilie. So nikarudi nikaanza kuchat sasa na ile namba ya mother in law ya Edina. Saa zile na chat ndio Amos akaingilia akanipigia simu. So ni kama aliona nataka kuengage mama yake sana. Aliponipigia tukaongea, from there tukaanza kucommunicate na yeye. So ilikuwa 26th, 27th tulikuwa tunaongea, nikawaitisha namba ya agents. Si walikataa. Nikatuma brother yangu huyu mwenye na Gilbert anakaanga Nyamira.
So nikaambia brother yangu, wakaenda, nikaambia brother yangu juu ni polisi Nyamira, nikamwambia, "Can you just enda nyumbani uone kama utafacilitate hizo namba zikuje, juu hawataki kupeana." Alipokuja wakaenda huko, hawakuwa tayari kupeana. Tukachukua initiative ya chief wa kwao, assistant chief wa kwao. Ndiye alienda, so akawaeleza, wakaelewa, ndio wakatupea namba, sio ya agent, lakini walitupea namba ya consular wa Lebanon. Brother yangu akanitumia saa hiyo hiyo, juu mimi nakuanga kwa mtandao throughout. Nika text immediately kwenda Lebanon. From Lebanon akaniambia Edinah alipata vile umeambiwa na bwana yake, ako ICU. Hiyo ilikuwa 26. So nikamuuliza ni nini ili happen? Akasema hata sisi hatujui, tunaongojea report. Nikamuengage kutoka 26th, 27th, 8th, 9th, 30th and 31st. Bado ananipea same information.
Same information.
Ako bado ICU, hawajasema nini. Ako bado ICU, tunaongojea medical report. So nilichoka, nikamwambia, mbona nyinyi mnaongojea na nyinyi you are the Kenyan representative in Lebanon? Why can't you go straight kwa hiyo hospitali mnajua ako, so that msitegemee information ya daktari? Niambia tunaongojea, in the next 2 days hiyo report itakuwa imetoka.
Imetoka.
So on 2nd, 31st imeruka, first siku communicate, 2nd November nikaamuka, kitu ikanikwaza sana, nikamtext, akajibu, akaniambia between today and tomorrow utapata report, medical report. Nikamuuliza mbona nipate medical report na usually medical or discharge summary ndio unapewa? Mbona hii muda yote hawezi sema condition ya mgonjwa kama ameimprove?
Ameimprove.
Mbona nipewe medical report na sio ya kudischarge? Mimi nilikuwa nataka kujua status. Hamwezi toka hapo muende muone hospitali mfanye video call, mnionyeshe mgonjwa wako ndio huyu, ona ako ICU. Akaniambia, na how often do you communicate with Edinah? Sasa unajua amenikata. Nikamwambia tumekuwa tukiongea. Umewahi ongea tangu tarehe 1? Nikamwambia hatujawahi ongea. Akaniambia amewahi kuambia amekuanga na shida? Nikamwambia hizo vitu zote sijui. Amewahi kuwa anatumanga pesa? Nikamwambia huyo ni mtoto wa sister yangu. Mambo na pesa kutuma hainihusu kwa sababu sio mimi anatumia. Akaniambia na amewahi complain boss yake? Sasa unajua hiyo maswali imeanza kuleta, amewahi complain. So kuna kitu mbaya.
Kuna kitu mbaya.
Nikamwambia mimi hajawahi complain, but ukitaka upate information yenye inatosha, call, ongea na bwana yake. So wakaniambia uko na namba ya bwana yake? Nikamwambia niko nayo, tupee. Nikawapea. Wakaniambia tena akanitext, ambia bwana yake akuwe online. So ni kama walimtafuta hawakumpata. Nikapigia huyo bwana ya Edinah, nikamwambia kuna watu wanataka kuongelesha kutoka Lebanon. So can you be online? Na utaniambia chenye wanakuambia.
Unamwambia.
From there ilikuwa around saa 3 wakaongea. In like 30 minutes Amos alinipigia simu. Kaniambia, "Anko, nimeongea na hao watu, wananiambia Edinah didn't make it from ICU." Nikamwambia, "What do you mean? Muuliza nani amekuongelesha?" Akasema kuna namba. Nikamwambia nitumie hiyo namba. So mimi nikachukua hiyo namba, nikapiga direct. Juu ilikuwa Safaricom. Mwenye nilipigia hakuchukua. Nikamwambia hii namba umeniambia mwenye hachukui. Haikuchukua hata dakika 1, nikapigiwa simu na hiyo namba. Akaniambia mimi naitwa Alan Mburu, natoka Ministry of Foreign Affairs. Ulikuwa unataka aje? Nikamwambia regarding hii kesi ya Edinah. Akaniambia hiyo kesi iko hapa, imekuja kwa meza yangu. Alikufa on 25th. Na nilimuuliza ni nini ilimuua? What was the cause of her death? Akaniambia medical report iko na inasoma alianguka kutoka kwa high place. Hawakuwa wanasema ni ghorofa ama which, they used high place. Akaumia, ako na multiple fractures, ameumia kichwa, akaumia nini. Nikamwambia alafu from 25th mpaka tarehe 2, mbona hii imefichwa? Akaniambia wacha nitakupea mtu contact person, niko in a meeting. Tukamaliza. Nika hit back to the consulate. Ndio akaniambia, tukaanza kuongea. So from there, hiyo siku nilipata, nikaambia, first person kuambia was my elder brother.
Nikamwambia nimepata information Edinah alikufa. Second nikapea huyu brother yangu Gilbert. The third information nilipea mama yake. Juu niliwapata kwa simu. Nijaribu kupata my in-law, that's the father to Edinah, simu yake ikakuwa mteja. So nikapigia mama yake, akaniuliza uko na information yoyote? Nikasita kidogo, lakini nikaona hakuna haja. Mtu ashakufa amekufa, wacha nimwambie. Nikamwambia vile alikuwa ICU hakumake. Simu yake ika end off. Nikapigia brother yangu, alikuwa ndiye anaenda Nairobi na gari, nikamwambia kama hauko sawa kuendesha gari, simamisha utafute mtu aendeshe. Juu alikuwa ashatoka Kisii, hawezi pata driver, akajikaza akafika Nairobi. That is the way information went mpaka saa hii, kama kuna information yenu unataka.
Na pengine uliweza kusema kwamba uliambiwa Edinah alianguka kutoka kwa ghorofa, na uliweza kumuuliza kwa undani kidogo, hii alianguka aje, ilikuwa aje, hiyo ghorofa ilikuwa inatoshana aje?
Kwa hiyo siku nilipouliza, hawakuwa tayari kunipea information, wakaniambia what they have is a medical report yenye inasema alianguka kutoka kwa ghorofa.
Kwa ghorofa.
Sasa wanaongoja police report yenye itakuwa imefanya investigation iseme what happened. Ikakuwa scanty hivyo. So nikauliza Amos, Amos akaniambia alikuwa ameongea na Edinah that very day on first. Waliongea mpaka saa 5 ya mchana.
Ya mchana ama usiku?
Edinah akamwambia wacha tusiongee sana, wacha nifanye kazi. Madam Boss anaweza kuja apate sijafanya alete
Shida.
So wakamalizia hapo. Akaniambia from that akamtext a reply. Ilipofika mpaka jioni Edinah never replied from hiyo saa 5. Ati aka text bosi wake juu obviously wakati amemiss amekosa Edinah ana text boss. Kawaida ya bosi yake wakati Amos amemtext alikuwa na reply. Anamwambia oh, ni labda ni wifi iko na shida, oh labda alikuwa shida, anaenda anaambia Edinah mbona hujaongea na kwako? Hiyo siku alitext boss yake hakureply. Akamtext ya pili hakureply mpaka kesho yake. So yeye alikuja kuambiwa from the agent. Hakuambiwa, boss yake amekuwa akiongea na yeye. Lakini sasa hii siku hakuwahi muongelesha.
Hakuwahi mwambia kitu yote.
So from that time ikakuwa ni agent anamwambia oh sorry, Edinah alianguka kutoka kwa ghorofa. From previous walikuwa anasema third floor, but from the police report inasema fourth floor. Those are two different statements.
Information.
So from there tukafuatilia hivyo mpaka vile imefika saa hii.
Na pengine kwa maoni yako tu, Edinah, ukiangalia tu vizuri information yenye ulipatiwa pengine ama mlipatiwa kama familia, unaona iko sawa ama haiko sawa?
Haiko sawa. Haiko sawa.
So pengine ukiangalia tu vizuri Edinah alianguka ama pengine kuna kitu ilimhappenia ama walimfanyia?
So hiyo inakuwa maoni yangu. Kama Edinah angeanguka, angepatikana chini, na wanasema fourth floor. Kuna maswali inakuja hapo. Kutoka fourth floor alianguka na hakukuwa na mtu kwa hiyo compound. Witness anasema alikuja akaingia akapata mwili iko chini. That's a different statement. Mwili na sio mtu. Hakugusa huyo mtu, akapiga simu, ambulance ikakuja zikachukua. From that statement tunafuata. Sasa I'm questioning from the statement, I'm not questioning from anywhere.
Information.
Akapelekwa hospitali ya kwanza, hakuwa admitted. Why? Hiyo ni swali ya kwanza. Ndio akachukuliwa hospitali ya pili, ndio akakuwa admitted. From the statement wanasema from the Amos alikaa from first karibu kama 15 ama kuanzia mid month Edinah alikuwa discharged. Akarudi kwa nyumba kwa bosi yake.
Kwa nyumba sasa.
Bosi yake akasema juu ni mgonjwa amrudishe Kenya, apeane $1000. That's roughly 120,000 Kenya money. Akuja atumie for 6 months, akipona atarudi tena kwake. Edinah ati alikataa. Those are that reported speech. Na ni nini ilifanyika kama alidischargiwa kama amepona, akarudi kwa hospitali tena ati akakuwa dehydrated, ndio akarudishwa hospitali mara ya pili, ndio akaenda coma? Hiyo ni swali. Kwa ripoti wanasema alivunjika skull. Ukiangalia picha zenye walituma, Edinah kuna nywele yake yote mrefu sana. Mtu yote amefanyiwa operation lazima anyolewe ndio afanyiwe operation. Kwa mikono ukiangalia wanasema kuna fracture kwa wrist.
Mahali wamefunga sio wrist. Wamefunga hapa. Na wrist ni hapa. Na hiyo kama ingekuwa wangeshika kufunga kuanzia vidole mpaka hapa. Mimi nishavunjika nikafungwa kutoka hapa mpaka hapa. Hiyo sasa ni swali lingine. Walikuwa wamesema ako na alipata injuries kwa liver, spleen na intestine. Alikuwa na bleed from the abdomen. So hiyo maswali yote haipati majibu. But ni report imepeanwa, hiyo ndio maswali yetu.
Okay, na tukienda kumalizia, before tumalizie, nataka upatiane maiki kwa Gilbert. Ni Gilbert?
Yes, Gilbert.
Aweze kuongea alafu ndio uweze kutoa maoni yako ya mwisho. Gilbert.
Yes.
Karibu sana, tumekutana nyumbani leo.
Asante.
Nani Dominic ameweza kueleza na una yapi ya kusema?
Okay, sasa tangu msichana akufe mpaka saa hizi tumepata reports mingi mingi baadaye. Tumejaribu kuzifuatilia, tumeona kuna maswali kwa hizo reports zimekuja. Juu wanasema kwanza alianguka kutoka third floor ya ghorofa mpaka chini. Hiyo report ya kwanza. Kidogo kidogo imekuja fourth floor mpaka chini. Sasa tunajiuliza mtu akitoka fourth floor mpaka chini, atiende hospitali atibiwe, aongee, arudi kwa nyumba, tena arudi akufe. Hiyo ni maswali mengine ambayo haina majibu. Juu fourth floor mpaka chini, I think hapo ni mbali sana. Mtu kuanguka tu chini na ni hard ground, si ati ni kwa shamba. Sema ameanguka kwa mchanga akasurvive. Unaanguka kwa hard ground, una survive, unaenda hospitali, unatibiwa mpaka unaongea. Hiyo ni kitu kingine naona kama wanatuchezea akili. Alafu after kupata hizo reports, kuna watu tumeengage tu wako ng'ambo bado, hizo the Gulf area hiyo. Na kuna latest report imekuja hapa, mtu mwenye ako hiyo Lebanon. Juu wakienda hapo kuna groups wanaform huko. Kuna mwenye alituma audio ingine hapo ina contradict na report ya medical na police report. Juu hiyo audio ukisikiza, yeye anasema kuna watchman alimpiga to an extent akakufa. After kupatiwa form nyingine ya sign ambayo imeandikwa in Arabic. Unajua ukiwa mtu mwenye kuna roho mzuri ama nia mzuri, huwezi patia mtu report ambayo haelewi asign. Sasa hapo unajua unashindwa alikuwa na sign kitu gani hiyo. Juu unajua na ile language ana understand English, Kiswahili na lugha ya kwetu hapa. Sasa umepatiwa Arabic language usign. Sasa unashindwa hapo una sign nini?
Ngoja kidogo, umeweza kusema ya kwamba kuna alipatiwa fomu ya imeandikwa in Arabic.
Yeah, a sign.
A sign.
Yes.
Ni voice mlitumia kutoka huko.
Ni audio tu ya mtu, kuna rafiki yako huko tu. Na hapa ametuambia wakienda hapo, unajua Gulf wasichana wengi wameenda huko. So wakienda hapo kuna groups wanaform.
Yes.
So wakiwa hapo wana communicate. Sasa kwa hiyo group wameform, alipata hiyo information akanitumia audio.
Na yeye alipata hiyo information kutoka wapi? Kwa sababu Edna ameumia. Na pengine alipata hiyo information kivipi?
Sasa nasema Edna akipatiwa form, hiyo form ya sign ni kama kuna alipatia sio hiyo watchman amsaidie kusoma hiyo Arab language, ajue imesema nini ndio sasa.
Assign.
Sasa hapo ndio
Wakaanza kuvurutana.
ni kama kuna issue ilitokea hapo katikati. Kwa hivyo ni kama kuna mtu alimuona ama kuna mtu alikuwa close akaona hiyo kitu. Ndio akauliza msichana mwenye amenitumia audio. Akimuuliza kwani yule msichana kwenu amepelekwa Kenya? Akamwambia bado. Ati yule msichana kwenu, yule msichana wenu mwenye alipigwa na watchman juu ya 1 2 3 ameenda Kenya. Sasa ndio akakuja kujua kwani msichana alipigwa na watchman. Ndio labda hiyo watchman alichangia kwa kifo ya msichana wetu. Hiyo kitu nayo tuambiwi, report inakuja ni tofauti. Medical report tofauti na police report tofauti.
Ni tofauti.
Yeah.
Okay. Na Dominic, sasa nikae na hapo karibu, tutumie hii sasa. Sasa maoni yako ni yapi tukienda kumalizia? Wewe umeweza kusema kwamba wewe bado hujakubaliana na ile matokeo yenye mlipatiwa. Na pengine ni usaidizi gani mngependa kuomba kutoka kwa serikali?
Sasa kwa serikali kama inaweza fanya independent investigation ijue ni nini ilifanyika. Juu tunataka kujua hiyo ghorofa haikuwa na wanasema ni balcony. Tuone hiyo vile iko, hiyo ghorofa vile iko na vile alianguka. Na kuna report inasema investigation imefanywa October na yeye alianguka September 1st. At the scene of crime is intact. Nani ameiweka intact for that long? Kwa sababu polisi wameenda huko tarehe 27 na Na huyu mtu alianguka tarehe 1 September. So that's 1.5 months.
Na kuna information ilikuwa imepatiana ya kwamba kuna dirisha alikuwa anaosha akatereza akaanguka, sijui kulikuwa na sabuni chini akaanguka.
Hiyo Hiyo ndio tunataka kama wangefanya watuonyeshe hiyo dirisha na balcony. Kama hiyo compound iko na CCTV, wa download watuonyeshe CCTV, haidanganyi, itaonyesha vile alianguka. Lakini mambo na sabuni, unajua Amos anasema waliongea mpaka saa 5 na dakika ngapi? Witness wa kwanza anasema alipata mwili saa 6. That's a very short time. A very short one. A very short one. Tunataka investigation ifanywe na kwa nini? Swali kubwa. Alikufa on 25th October. Next of kin hawakuambiwa, wamekuja kuambiwa tarehe 2. Why? Who is supposed to be given the first information wakati kitu mbaya imefanyika? The next of kin. Swali ya pili, amefanyiwa postmortem on 26th minus any family representative. Reasons why? Kwa sababu walijua huyu ni Mkenya, sio ati Mwarabu anafanyiwa haraka burial. Wakingoja investigation iendelee mpaka hiyo siku ifike, ndio postmortem ifanywe, kila mtu akuwe satisfied na report.
Okay, kwa sababu ya muda pia ningependa tuende kumalizia. Gilbert, eh?
Yes.
Yes, hiyo jina inanichanganya kidogo. Ningependa utoe maoni yako pia ya mwisho na usaidizi ungeomba kutoka kwa serikali tukimalizia.
Ile kitu mimi ningesema, juu sasa hii ishafanyika hiyo na yako Lebanon huko si Kenya. Serikali tu tusaidie mwili itoke Lebanon ikuje Kenya, we make burial arrangements. Alafu hizi stories zingine naongea tu kwa sasa, hizi stories zingine juu bwanake alisema ako very much sure Edinah was not killed. Atuambie how sure is he. Alafu unajua tulimuomba namba ya bosi wake. Alikataa from the start mpaka sasa hii hajasema namba yake. Na walikuwa in constant communication na yeye. Kwa hivyo ile vitu wameongea na bosi wake sometimes inatupatia wasiwasi. Juu inaweza kuwa kuna stories wanashare sisi hatujui. Na hapo hiyo kufanyiwa hiyo postmortem na hizo organs kutajwa inaweza kuwa wame mess up na mtoto, mwili wa mtoto. Kwa hivyo serikali tusaidie tu akuje tumfanye burial arrangements.
Okay, asante sana kwa maoni yako. Pia singependa kuongea mengi. Mungu tu ndiye anajua kitu ilifanyia Edinah. Na pengine kama hujaweza kusubscribe nakuomba uweze kufika huko uweze kusubscribe ndani ya Momanyi Esimba. Tukutane wakati mwingine.